Unatazama Furaha FM Media.
Na mambo mawili ambayo tunaweza kuongelea. Kwanza tutaongelea swala la majukumu ya idara ya udhibiti bora wa shule. Tuitambulishe halmashauri yetu ijue. Inajua tu kuna mkaguzi wa shule kuna nini, lakini wafahamu. Alafu na pili tutaongelea swala la huu mfumo wa elimu ambao umebadilika ambao utazungumziwa na mwenzangu Ester Mwaigwisya. Basi kwa kuanza tu nianze kusema kuwa idara ya udhibiti bora wa shule ipo kisheria chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Idara inasimamiwa na mkurugenzi wa udhibiti bora wa shule ambaye anaitwa ndugu Ephraim Simbeye, kwa jina la ufupi anaitwa Musi. Kwa Kilolo idara ilianza mwaka 2005 wakati wilaya ilipoanzishwa. Majukumu makuu yako kama ifuatavyo. Kwanza, kufanya tathmini za shule kwa aina zifuatazo. Tunazo tathmini tatu, yaani tathmini ya jumla, tathmini ya ufuatiliaji na tathmini maalum. Pili, kufanya usajili wa shule kwa kumshauri kamishna wa elimu baada ya kuifanyia shule tathmini maalum. Halmashauri ya wilaya ya Kilolo ilipoanzisha mwaka 2005 ilikuwa na shule 88 tu na chuo kimoja cha FDC ambacho kipo Ilula pale. Mchanganuo ufuatao unaonyesha aina za shule hizo. A, shule za msingi wakati tunaanza tulikuwa na shule 84 tu za serikali na shule binafsi hatukuwa nazo kabisa. Na B, shule za sekondari tulikuwa nazo shule 4 tu, yaani za serikali mbili na za serikali mbili na binafsi mbili ikiwemo Pomerini. Lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hadi leo hii idara imeweza kufanikiwa kusajili shule hadi kufikia jumla ya shule 188 ambapo ni ongezeko la asilimia 53. Ikiwa shule za serikali 127, ongezeko la shule 43 sawa na asilimia 33.9. Shule binafsi shule 13, ongezeko la shule 13 sawa na asilimia 100. Awali ya wote tulikuwa hatuna shule hata moja ya private, shule ya msingi. Shule za sekondari sasa za serikali kutoka 2 tunazo 31, ongezeko la shule 29 sawa na asilimia 93.5, na shule za binafsi kutoka shule 2 ongezeko la shule 15 hadi sasa tuna shule 17 sawa na asilimia 88.2. Pia idara ina jukumu la kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji, hali iliyopelekea wilaya iweze kuongeza ufaulu kutoka ufaulu wa asilimia 58 mwaka 2005 wakati tunaanza, na mwaka jana tumefikia asilimia ufaulu wa darasa la saba asilimia 83. Pia idara imejiwekea mpango kazi wake wa jumla ambapo kwa mwaka huu 2024-25 malengo ni kufanya tathmini katika asasi 76. Hadi leo hii tunapoongea imefanikiwa kufanya tathmini katika asasi 56 ambapo ni sawa na asilimia 75 ya malengo ya mwaka. Pongezi kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na ushirikiano mzuri kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Kilolo kuiwezesha idara kutekeleza malengo yake hadi kufikia asilimia hizo. Vile vile idara inasimamia utekelezaji wa nyaraka mbalimbali. Kwa mfano, kwa sasa waraka ule namba 1 wa 2013 unaohusu ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, ambapo unamtaka kila mwanafunzi wa shule ya sekondari ya serikali na binafsi na shule za msingi binafsi aweze kuchangia kiasi cha shilingi 100 kutoka kwenye ada ya mwanafunzi. Hapa naomba nitoe wito kwa wakuu wa shule na wamiliki binafsi kutekeleza waraka huo kwa wakati ili serikali iweze kupata maduhuli hayo na idara kupata mchango wake wa udhibiti bora wa shule kwa wakati ili idara iweze kutekeleza mpango wake kwa asilimia 100. Aidha, nipende kuutaarifu umma wa Kilolo kuwa pamoja na majukumu hayo, wizara imeipatia idara jukumu la kusimamia ujenzi wa VETA ya wilaya ya Kilolo kwenye amali. Sasa ndo huu mfumo wa elimu sasa katika kijiji cha Ruhindo. Mradi huu unategemea kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.6. Hadi sasa mradi upo katika hatua ya umaliziaji sawa na asilimia 75 ya utekelezaji. Mradi huu utakapokamilika utaanza na fani zifuatazo: uwashi, useremala, umeme, ufundi bomba, upishi na ushonaji. Mradi huu ukikamilika utakuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa Kilolo na Watanzania wote kwa ujumla. Hivyo Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa vyuo vya 63 katika Tanzania ikiwemo Kilolo. Kwa hiyo hizi ambazo ni shughuli ambazo kwa kweli kwa sasa idara inasimamia.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto system inamruhusu kufuata ndoto zake kulingana na yeye anavyoona na ushauri wa wadau. Na sasa niongelee kama ulivyoniuliza mwanzo, maboresho muhimu yapo vipi? Nianze kwenye ngazi ya msingi. Muda wa elimu ya msingi umepunguzwa kutoka miaka 7 hadi miaka 6 kama nilivyosema. Lakini pia muda wa elimu ya sekondari hatua ya chini, nikimaanisha ordinary level, na sekondari hatua ya juu yani A level, umeendelea kuwa miaka 4 na miaka 2, kwamba 2 kwa A level na 4 kwa O level. Sasa elimu ya msingi na ile ya sekondari hatua ya chini yani O level zimekuwa za lazima. Ni lazima mtoto afike form 4. Hivyo kuifanya elimu ya lazima sasa kuwa miaka 10 badala ya ile iliyokuwa 7. Na swala kubwa zaidi sasa ni kwamba tumepata hii mikondo miwili, mkondo wa amali na mkondo wa jumla, ambao ita accommodate watoto wa aina zote. Na sekondari hatua hii ya chini ya O level, utekelezaji wake katika mkondo wa amali ulianza Januari 2024. Msikilizaji wangu au mtangazaji unaweza ukashtuka, 2024 tena. Ni kwamba shule chache zilichaguliwa na serikali ili kuweza kuona jinsi ya utekelezaji utakuwaje hapo baadaye tutakavyoanza sasa Tanzania nzima. Kwa hiyo ilikuwa kama sampling fulani.
Shule za mfano.
2024 Januari zilianza na ilisaidia sana kwa sababu walibaini changamoto nyingi sana ambazo zimepelekea sasa utekelezaji kwa mwaka huu 2025 uwe mwepesi kwa namna fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo kama hili. Na mtaala wa VETA, usishangae nitakaposema kwamba utatumika sambamba na mtaala wa TET. Kwa nini tutatumia pia mtaala wa VETA? Unajua VETA ndio vocation yenyewe na imekuwa ikifanya hivyo miaka yote. Kwa hiyo ili tufanye vizuri, serikali imeona kwamba mtaala wa VETA utumike kwa ajili ya yale masomo ya ujuzi, yani vocational. Na wataalamu wa VETA watakuwa msaada sana katika utekelezaji wa amali kwenye shule zetu, iwe ni serikali au private, kwa namna ambavyo utaratibu upo. Moja kwa moja niseme kwamba kutakuwa na fani sasa mbalimbali ambazo zitafundishwa kwenye amali. Kutakuwa na fani ya uhandisi, kutakuwa na fani ya ukarimu na utalii, kutakuwa na fani ya kilimo na mifugo, kutakuwa na fani ya sanaa na maonyesho, fani ya michezo, fani ya tehama, lakini pia fani ya ushoni. Kama umenifuatilia nimetaja fani 7. Na katika kila fani nimesema mtaala wa VETA una masomo yake ambayo yatafundishwa kwa mtaala huo, maana ni ya ufundi, na mtaala wa TET ule wa kawaida utafundisha masomo yale ambayo ni ya kawaida, mfano mathematics, business studies ambayo sio ya ufundi. Lakini mwisho wake tunapata taasisi moja ambayo imeaccommodate yale mambo ya kwenye mtaala wa VETA na TET. Hiyo ilikuwa ni kwa sehemu. Lakini sasa amali kama amali nimesema ilianza 2024 Januari, ila mkondo wa jumla utekelezaji wake umeshaanza Januari hii 2025. Sasa hapa tunamaanisha Tanzania nzima sasa tumeingia rasmi katika hii mikondo miwili. Huu mtaala sasa ulioboreshwa mwaka 2023 sekondari hatua ya chini una jumla ya idadi ya masomo 27. Ndugu mtangazaji, unaweza ukaimagine masomo 27, hakuna ndoto ya mtoto itakayodondoka. Na si kwamba atasoma yote, ina maana sasa ile flexibility itaonekana, mtoto ataingia pale ambapo yeye anafikiri patampeleka sehemu husika kufikisha ndoto zake kufikia. Lakini badiliko lingine, kutakuwa na masomo matatu ambayo ni la kwanza additional mathematics, literature in English na fasihi ya Kiswahili, ambayo haya yatafundishwa kidato cha tatu. Kidato cha kwanza na pili mtoto hatosoma. Akifika kidato cha tatu atakutana na haya masomo, kitu ambacho kilikuwa kwa namna fulani kiko tofauti, hakikufanyika namna hii. Ni badiliko hilo ambalo litaleta ufanisi, utaona baadaye nitakavyozungumzia kwenye A level itaenda vipi. Lakini sasa masomo 24 kati ya yale 27 unaona kwamba yatafundisha kuanzia kidato cha kwanza. Baada ya kufika kidato cha tatu utakutana na haya matatu. Sitakuwa na muda wa kusema nisome haya masomo 27 ni yapi, lakini nimeyataja tu. Lakini kwenye mkondo huu sasa wa jumla kutakuwa na michepuo 11. Michepuo hii itaendelea kumfanya mtoto awe flexible kuchagua nini anataka. Hii naomba niisome. Mchepuo wa kwanza utakuwa ni sayansi, wa pili kilimo, wa tatu michezo, wa nne tehama, wa tano biashara, muziki, sayansi ya jamii, sanaa, upishi, ushoni na lugha. Unaona? Kwa hiyo itamsaidia mtoto ile flexibility niliyosema. Sasa.
Sasa michepuo hii mtoto atakapochagua mchepuo utapelekea asome masomo fulani. Ndio maana nimesema hatosoma yote 27. Kwa mfano tuseme mtoto ameamua yeye kusoma mambo ya michezo. Ehe, anajiandaa kuja kuwa mchezaji. Akisoma michezo maana yake ndani yake atakutana na somo la michezo, biolojia, na kutakuwa na masomo 6 kwa kila mchepuo ambayo yatakuwa ni ya lazima. Haijalishi mtoto amechagua mchepuo gani. Kwanza atakutana na masomo ambayo yako ndani ya mchepuo, lakini kuna masomo 6 ambayo atasoma kwenye kila mchepuo aliyouchagua. Yale ni compulsory, ambayo ni yapi? La kwanza atatakiwa lazima asome hisabati, Kiswahili, Kiingereza, elimu ya biashara, jiografia, historia ya Tanzania na maadili.